Hiyo ndiyo tahariri ya runinga ya Tandao. Tukiachana na hayo, mtazamaji, shinikizo zinazidi kutolewa kwa Rais William Ruto na naibu wake kung'atuka wote uongozini kwa madai ya kuwafeli Wakenya. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu amemtetea naibu rais Rigathi Gachagua anayekabiliwa na tishio la kuondolewa mamlakani. Ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuwafanyia Wakenya kazi badala ya kuendelea na siasa ikiwemo kampeni ya mapema ya mwaka 2027. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Hoja ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua uongozini inazidi kuvutia hisia miongoni mwa viongozi pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa. Baadhi wameonekana kuilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kushindwa kuwahudumia wananchi ipasavyo.
Kama shule haifanyi vizuri, you blame who? So you blame a teacher. You can't start saying my deputy ameleta shida, kwa hiyo wacha tutoe deputy tubakishe teacher. That's why you are head of an institution. So from where I start, I'm saying this country is facing challenges which cannot only be associated with the deputy president. These challenges must be put where they belong, and they belong to the head of the state, that is the president.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu ameonekana kumtetea naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye kwa sasa anakabiliwa na tishio la kuondolewa ofisini. Ngilu alikuwa akihutubu katika hafla ya chama cha walimu wa shule za msingi KNUT.
Leadership must listen to the needs and aspirations of the people. And for sure, if you don't listen, you will go home. And this is what we are witnessing here. Watu walioana wawili tukiwaona, na hata ndoa haijaendelea miaka 2, mmoja analala kitanda upande huu, mwingine upande huu. Na hii tulikuwa tunasema hii ni ndoa ya uongo hii.
Kadhalika, viongozi hao wameitaka serikali kukomesha siasa za kila siku na badala yake kuwahudumia wananchi jinsi walivyoahidi wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022.
Nafikiri Wakenya ni lazima sasa tuanze kuangalia na tuanguke na hii kitu hii. We shall not watch our country go to the dogs. And if we don't stop it, it will happen.
Awali kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alidai kwamba hoja ya kumtimua Gachagua uongozini ilikuwa ni njia mojawapo ya serikali kuwapumbaza Wakenya ili kuendelea na mikakati ya utiaji saini ya mamilioni ya pesa na kampuni ya Adani inayotoka India iliyotwikwa jukumu la kukarabati uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kwa kipindi cha miaka 30.
The issue here is not Gachagua. The issue is what you have just been talking about. Some of us hold the view that this parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.